Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Kwa mara nyingine tena leo tumekutana na mtu mbadi kabisa, MENEJA Dingano, mtu ambaye amekuwa akizungumza facts kuhusiana na masuala mazima ya mziki. Bwana mseniaje?
Fresh.
Kwema kabisa.
Amani kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Bwana, 2024 ulikuwa mwaka ambao watu wamefanya vizuri sana wasanii, na tumeona Konde Boy ameenda kufanya maajabu pale Mombasa. Kwa ulivyoitazama ile show ya Harmonize, kwanza unaweza ukaichambua vipi ile show?
Ndo show ya funga mwaka ambayo kwangu mimi naona ndo show kubwa sana East Africa. Yaani show ya kuuaga na 2024 kwangu mimi ile show ndiyo ambaye imebang kuliko show aina yoyote.
Kenya ndio inaonekana nchi ambayo ilikuwapo nchi sumbufu sana kwa wasanii wa Bongo. Tumeona kuna watu walienda kule show haikufanyika, wengine vurugu vurugu na vitu kama hivyo. Kwa nini imekuwa rahisi sana kwa Harmonize?
Harmonize Kenya kama nyumbani. Harmonize Kenya kama Nangwanda, Harmonize Kenya kama Tanzania, kwa sababu wanampenda na wanampenda kwa sababu anachora muziki mzuri kuliko huyu jamaa wako ambao mnyoja hapo, kwa sababu tunakumbuka mara mwisho Mwambino alivyoenda kwa alikataa kupiga show. Maana kwamba kama unakataa kupiga show kumuogopa mtu mmoja, si ndio bana? Kwa kifupi inaonekana kabisa kwamba hakuwatendea haki wa Kenya. Na Wakenya walikuwa na shauku naye na Wakenya walikuwa wamejitokeza kwa wingi kwa sababu ya nani? Ya Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku Mwambino hakutokea kwenye stage. Kwa hiyo Harmonize kaenda kusawazisha ile kesi. Sawa. Kwa kama brother alikuwa hajapanda, Harmonize kapanda na kweli kakonga nyoyo za mashabiki na mashabiki wameitika, na kama unavyoona show la kibabe, mashabiki kibao, kijiji kikubwa, au sio bana? Ya, kwa hiyo tunashukuru kwamba Harmonize alichokifanya maana yake ameenda kutoa ile aibu ya Mwambino.
Nimeona vile show ilivyokuwa ikiendelea, yani mashabiki wanaimba verse moja baada ya nyingine, mstari mmoja baada ya mwingine. Ni kwamba nyimbo za Harmonize ni rahisi kushikika ama?
Ah, no, sio rahisi kushikika. Harmonize anaandika mziki ambao kila mtu anauimba na anausikia. Unajua Harmonize anaimba mziki ambao hata mtu ambaye hasikii vizuri, si ndio bana, anaweza kumuelewa anaimba kitu gani. Kwa sababu matamshi yake, maandishi yake, maneno yake achanganye changanye. Unajua zile anadondoka moja hadi jingine, moja hadi jingine. Kwa hiyo kwa shabiki anapata urahisi mkubwa sana wa kutafsiri zile sentensi zake. Na ndio maana Wakenya wanamuelewa, wanaimba naye mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Yaani nimependa kwanza walivyobato naye, au sio bana? Wameimba naye fresh, wamempokea fresh, au sio bana? Yes, watu walijitokeza kwa wingi, umeelewa sijui. Yaani ni wengi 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 mno, unaweza kukataa kabisa kama ni Harmonize, ukakataa huyu ni Mnigeria ni au sio bana? Lakini mwisho wa siku dogo kafanya kitu kizuri na tumefurahia, au sio bana? Ya, na ametutoa kimasomaso kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu hapa katikati hapa kidogo kulikuwa na vibifu bifu vingi hivi hapa na pale, maneno matusi nini, lakini Harmonize kaenda kusawazisha kila kitu na kila kitu kipo sawa.
Kwa saizi Kenya na Tanzania yani ni kama
Kenya na Tanzania kitambo. Alikiba mara mwisho wakati anahojiwa anasema kwamba unajua, yani kwa mfano Alikiba, si ndio bana? Kwa mfano amegombana na Otile Brown, au sio bana? Maana yake sio wa Kenya wamegombana na Alikiba. Hapana, baada ya Alikiba ndo amegombana nani? Na Otile, au sio bana? Yes, Diamond kagombana labda na Willy Paul, au sio bana? Maana yake sio Kenya mzima ndio imegombana Diamond au Kenya mzima ndio imegombana Tanzania. Hapana, amegombana Diamond na Willy Paul. Kwa hiyo kesi zao wanamalizana wao, mashabiki wengine wanaendelea kuwakonga nyoyo wa Kenya kama kawaida. Na ndio maana ugomvi wa Mwambino na Willy Paul mpango wao, au sio bana? Lakini kama ingekuwa tuna bifu hilo basi nani Harmonize asingeweza kujaza namna ile pale. Kwa maana yake bifu za mtu mmoja mmoja wanamalizana wenyewe, sawa bana? Kwa sababu Kenya na Tanzania tunashabiana kimuziki, kimaisha, kimaendeleo, au sio bana? Tunasapotiana kwenye kila kitu. So mimi sikufikiria kama kutakuwa na bifu kubwa sana hilo, hamna. Bifu na Kenya na Tanzania hamna. Bifu Uganda na Tanzania hamna. Bifu Rwanda na Tanzania hamna. Kwa kifupi Afrika Mashariki yote hamna bifu na Tanzania, wote tunasapotiana kwa namna moja au nyingine. Lakini hivi bifu bifu vyao vya wasanii mmoja mmoja ndio ambao vinachafua taswira ya nini? Ya ramani ya nchi. Lakini mwisho wa siku Harmonize kasawazisha alichosawazisha na kila kitu kiko sawa na Wakenya wameenjoy.
Kwa tunaweza tukasema Harmonize ndo namba moja.
Ya, mimi ukiniambia msanii gani kwa sasa anayefanya vizuri Tanzania, mimi nitakwambia Harmonize. Unasema sio? Ukiniambia msanii gani ambaye anajua kuandika mzuri nini, anajua kuandika mziki mzuri au anajua kuchora vitamin music, nitakwambia Harmonize. Sasa nani nikwambie? Siwezi kukwambia Diamond kwa sababu Diamond sijaona amefanya kitu chochote zaidi ya nyimbo yake ya Komasava, na Komasava yenyewe sio nyimbo Bongo Flava. Sawa bana, ni nyimbo ya watu jirani zetu. Sawa bana. Kwa hiyo huwezi kuniambia kafanya vizuri. Sawa bana. Mimi naamini mtu anaimba Bongo Flava pure solo arts, au sawa bana, na ikawa bonge la nini, bonge la hit song, au sawa bana. Mimi nakuheshimu.
Lakini ukitoa hit song na wasanii wa nje nje nini siwezi. Yaani siwezi kuheshimu. Na ndio maana hata mara mwisho juzi kati hapa ameenda Abidjan, Ivory Coast. Sawa bana. Amefanya kitu gani? Hata ile kikamera chao kile ambacho nini sijui wanachomulika, mimi sioni kama wanamulika mashabiki, wanamulika Mwambino mwenyewe anavyocheza cheza pale pale nini ile biashara imeisha.
Show ya Kafu lakini show ya Kafu uliona?
Show ya Kafu ovyo ya ajabu, sawa bana, huwezi kuimba show ya Kafu kama vile umeweka CD. Pale watu wanataka live band. Sawa. Then baadaye ndo naimba na CD. Hawaoni wazake kina Burna Boy, akina Wizkid. Wakienda kupiga show UEFA, kombe la dunia, unakuta live band. Sawa bana. Yaani show imegharamiwa, ubunifu ni wa hali ya juu. Sasa kuna ubunifu gani pa? Au tofauti wa zile nguo zile ambazo Mwijaku amesema kwamba nguo imebadilishwa ni nguo nyekundu peke yake. Kaluka luka tu kama Masai kapita hivi na kaimba nyimbo mbili tu. Shu shu Bongo Flava. Kwa Masava Bongo Flava. Nyimbo zote ni za watu. Kwa hiyo mwisho wa siku hana alichokifanya. Na siwezi kumlaumu kwa sababu hana nyimbo za kuimba. Haswa pale. Nyimbo za kuimba live ile hana. Kwa hiyo lazima achukue ngoma zake za kuluka luka kama Masai akapita hivi, lakini show ya Kafu ni ya ajabu. Katika show ambayo ilikuwa mbovu ni ile. Wewe sikiza mimi.
Yaani show ile ya Kafu wamevuta mkwanja.
Show nimsikilize bana, mkwanja kitu gani bana? Unajua pesa imalize kila kitu. Sawa. Pale alipoenda pale manake dunia mzima ilikuwa imemwangalia. Ndio. Lakini kwa kitu alichokifanya ni cha ajabu. Anatakiwa pale apige ubunifu mmoja hatari mno kiasi kwamba pale napo, yani naamini kama angefanya ubunifu mkubwa, ile ndio ingekuwa njia yake ya kupiga show makubwa sana Ulaya. Lakini hamna alichokifanya Mwambino, kaluka luka tu, kasalima salimia nini, kapita hivi, biashara imeisha. Lakini kuna wazee wa kazi hizi pale, kulikuwa na live band pale, mwenyewe ungefurahi na wazungu wangeinuka pale. Wewe maana nani kainuka pale?
Watu walikuwa wamestarehe tu, wametulia.
Watu wamekaa tu. Wazungu hawajainuka, hamna aliyopiga makofi, hamna aliyesikitika. Sio bana? Watu wamekaa wamesikiza sikiza kelele kelele zile, watu wamepiga nayo, biashara imeisha. Lakini pale itakiwa ipigwe live band.
Tupate burudani.
Watu wapate burudani. Lakini sasa hana hizo nyimbo za kuimba live band, sio kosa lake.
Tatizo ni nyimbo hana ama hawezi kuimba live.
Diamond toka hapo kuimba live hawezi. Hawezi. Hajui kwa kifupi.
Hawezi kuimba live Diamond.
Wewe umeshaona anaimba live lini?
Alikuwa anaimba.
Wapi? Sasa pale kwa nini ameshindwa kupeleka live?
Labda leo na show inahitaji.
Wewe unafikiri Alikiba angekuwepo pale, unafikiri Alikiba angeimba na CD au Harmonize? Wangefanya mazoezi. Hata ulipewa muda tu. Fanya mazoezi. Sawa bana, fanya mazoezi hata mwezi mmoja, wiki mbili mbele, wiki tatu, nenda kaonyeshe maajabu pale. Kaweke alama kwamba Tanzania kweli kuna wanamuziki wanajua kuimba live band. Wewe umepiga piga CD mlukaluka kama Masai, biashara imeisha. Hamna kitu pale jamangu.
Lakini.